Sawa, mimi nafikiri kwa sababu mko hapa kwa ajili ya usiku wa Joh Makini, nafikiri mngeanza kuelezea ukaribu wenu na bondia la Joh Makini ilitokea wapi mpaka leo kuja kusherehekea kwa pamoja siku yake ya kuzaliwa.
Kwanza ni kwetu ni inspiration kubwa, lakini pia ni tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza vizuri, tumeanza na Mungu, amefanya vizuri. Ni mmoja katika mabrother ambao wana appreciate kitu ambacho The Mafik wanakifanya, na tuko hapa ku appreciate na sisi kuonyesha upendo, love, ku appreciate ile love ambao Weusi pamoja ma brothers kama Makini na wengine ambao wanaionyesha kwetu. So sisi tuko hapa kama kuonyesha love, ku appreciate pia, ku show love na mambo mengine. Yeah.
Sasa kipi unatamani kati ya kundi lenu na Joh Makini kwenye kazi za sanaa ya kimuziki?
Collab kwa sababu ni msanii mkubwa na sisi ni wasanii ambao tunakuja vizuri, kwa hiyo issue kubwa ni collab na kuendelea kuwa karibu zaidi, kwa sababu najua collab inazaa vitu vingi, unaelewa eh? Kwa hiyo yeah, collab.
Sasa Wandayi, kuna siku isha kutokea, kuna show mlifanya Baba Warehouse.
Yeah.
Of course niliwahi kuona kuna mialiko mlifanya kadhaa nini, lakini sikuwahi kuona appearance za wasanii kama hapo nyinyi mnaapia kwenye shughuli kama hivi za Joh Makini na nini. Sijajua inawakata pia au mabrothers waheshimiwe.
Hilo la mwisho nafikiri my brother waheshimiwe na haiwezi kutukata kwa sababu sisi ni wanamuziki na kila kinachoendelea kwenye industry ni kinatuhusu. Kwa hiyo kusupport harakati za wanamuziki mwenzako ni jambo la maana, kwa sababu kesho unaweza kufanya wewe jambo then ukahitaji support ya wenzako pia. So sisi kuwepo hapa ni kuonyesha love kwa brother yetu Joh Makini, lakini pia kumtakia kila la heri kwa sababu kaongeza mwaka mwingine. Umeona bana, sio jambo dogo. Kuna wenzetu ambao wametangulia mbele za haki, umeona bana. Kwa hiyo unapopata afya njema kila kukicha ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumekuja kufurahia. Yeah.
Sasa kwa mujibu alivyoandika kwenye caption pale, tunatarajia pengine kuna something big itakuja, maybe collab au kazi yote kati ya Weusi na The Mafik, kwa sababu yote ni makundi au ni Joh Makini is The Mafik.
Mimi nafikiri ikitokea hivyo na kweli kama ikiwa, nadhani wewe mwenyewe utakuta picha tu utaipata hapo kwamba The Mafik Weusi kuna jambo gani ambalo wameimba humo ndani au wamefanya humo ndani, sababu wao peke yake watatu timu tayari na sisi wanne timu tayari. Tukikaa kwa pamoja, yani wimbo wa dakika 3 au 4 tutaimba nini? Nani atatosheka, nani hatotosheka? Kwa hiyo mimi nafikiri itakuwa combination nzuri sana.
So
Yes, kwa hiyo lolote linaweza likatokea muda wowote. Yeah.
sasa sema neno kuhusiana na tuzo, kina Rayvanny tayari wao amount zishatoka za kutosha na wasanii wengi ambao wengine hawaja support kama ambavyo maybe TMA walitarajia. Kwenu sasa mpo kwenye upande gani?
Sisi pia tunasubiri povu letu litutoke muda wowote, tunaweza na sisi tukaja na la kwetu. Tunasubiria kwa sababu kuna namna ambayo nimeweza kufuatilia, niliona kuna baadhi ya vipengele kwa huu mwaka hawavijawekwa. Kwa mfano labda kipengele cha best group hakipo, kama hujui na kuhabarisha.
Bora
Yeah, yani kundi bora halipo. Hakuna, yani hiyo category haipo. Sasa sisi ni wasanii na sisi ni kundi. Umeona bwana, ukisema usiweke kundi, usiweke kipengele cha kundi bora, ina maana vipi haya makundi ambayo yapo kwenye nchi yetu? So ni kitu muhimu, lakini nafikiri ni jambo ambalo wenyewe wenye mamlaka ya kupanga hivyo vitu wanajua kwa nini wamefanya hivyo. Yeah.
unahisi wanakosea?
Hapana, sijasema hivyo. Ila ikitokea muda wetu sasa umefika na sisi wa kuongea chochote sasa kuhusiana na hilo, basi tutasema na sisi chochote.
Sasa sema neno Mixinga, tukaenjoy keki ya Joh Makini.
Yeah.
Kama kuna mtu anatazama this time hayupo maeneo haya, akaribie. Tunakata keki pamoja na brother, tuna enjoy pia miziki mizuri.
Yeah.
Pia mjiandae kwa great performance ambayo inakuja kwetu. Ni hayo tu.
Sema kuna TikTok umekimbiza sana.
Ni noma. Si ni watu wabaya muda wote.